Kuhusu tukio hili, marehemu ndani ya siku 3 alikuja kwangu kwa sababu mimi naumwa. Akaniambia Mgwede, hapa ningikopo fresh, mimi ningekuja kwa Jiniazi kwa sababu nafanyaje? Namdai. Ila mpaka leo mimi sina kitu msela wangu. Baridi baridi. Sasa jana saa 11 jioni anakuja ananiaga mimi aliochinjwa.
Huyu aliochinjwa.
Mimi bwana Mgwede, mimi naenda kudai mimi hela yangu. Nikamwambia fresh fresh. Tukakaa pale mishale mpaka saa 3 usiku ndo anakuja huku.
Maana yule aliochinjwa alikuja saa 3 ya usiku.
Rafiki yangu napakia naye namba moja na mselangu wa karibu sana.
Alisema alikuwa anamdai shilingi ngapi?
Anamdai hela ya mwezi mmoja uliopita na uwapa mwezi mpaka tarehe 16 ndo mkataba wao hapo unaisha wa kufanya kazi.
Alikuwa anamdai shilingi ngapi?
Anamdai 150,000.
150,000.
Ni ya.
So alipanga. Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa kwa kazi hapa ya ulinzi.
Alikuwa analinda.
Ila baada ya tarehe 16 kuamkia tarehe 17 ndo akapingana. Akamwambia kama unilipi ya mwanzo na mimi na familia na watoto inakuwaje? Majuzi akafungiwa ndani. Huyo jamaa akampigia Isakwisa polisi, akamwambia mbona mimi nakuja kudai hela yangu alafu nafungiwa ndani. Isakwisa akaja hapa. Ni polisi. Alivyokuja hapa akamwambia mbona unamfungia ndani huyo mtu vipi? Akamwambia mimi sijamfungia ndani, sijafanya kitu chochote kinachohusiana na haya matukio na huyo hapa mtu yupo hai. Ila jana usiku kwa story nilizosikia kupitia kaka yake na jamaa walianza kutangulia kwenye tukio, alimpigia kakake usiku akamwambia njoo mchukue mdogo wako kalala. Ndio hayo aliyotokea.
Nani alimpigia simu?
Alimpigia kaka yake. Alimpigia kaka yake mishale ya kwenda saa 8 kwenda saa 9 usiku.
Wakati huo tayari kashamuua.
Kisha muua. Na yenyewe ndio hapo haijulikani wakati anaondoka au yupo ndani. Ndio hatujui wakati anampigia simu akiwa wapi.
So kakake alivyopigiwa
Ndio anakuja huku anamkuta ndio vile alivolala pale.
Ule mwili kakake alikuta nje au ndani?
Aliokuta ndani pale
ndani. Yaani kwenye hichi kibaraza.
kwenye hiki kibaraza ni nje.
Hapo ni nje hapo.
Kwanza kumpigia simu kaka yake baada ya mtu mwingine wote kuona. Sasa hapa serikali iangalie yeye wa kwanza kuona ilikuwaje kuwaje, au yeye aliyofanya tukio au nini. Sisi tulikuwa nataka hivyo, na zidi ya hivyo serikali nayo iangalie huyu mtu hapa kwa kweli aondoke, na sisi hapa nyumba kama kuna uwezekano tunaweza kuvunja, kwa sababu roho na makazi tofauti. Roho na makazi.
Huyo mtuhumiwa yuko wapi?
Mtuhumiwa hatuhisi kama yupo ndani, na ndio maana hapa tunapigwa fumbo. Sisi lengo letu kukaa hapa kuanzia hiyo asubuhi mpaka saizi, lengo letu tuambiwe, serikali tulizishe bana, kama huyu mtu hayupo au huyu mtu kakimbia au huyu mtu yupo vipi. Lakini serikali inatuambiaje? Sisi tuondoke, wao watajua wenyewe. Je, sisi wanatulizisha nini? Na sisi kilichotufika kama hiki.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtuhumiwa baada ya kufanya tukio, si ndio? Watu walivyojaa wakati wanaanza kuchukua vitu ndani, wengine wanaiba sijui nini nini, magodoro na kila kitu. Yeye alichukua familia yake akaingia nayo kwenye gari lake akakimbia.
Sasa hiyo sisi kwa kweli hatujui, kwa sababu hili tukio limefanyika nini usiku.
Inavyosikika kwamba mtuhumiwa kweli amekimbia na gari yake nyeusi. Hilo upigwa moto ni gari ya mkeni nyeupe. Ndio ipo, ila mtuhumiwa ameshakimbia inavyoonekana.
Na familia yake iko wapi?
Familia yake haipo, waliobaki tu walikuwa wamefanya kazi na wengine wamekimbizwa, wamekimbia.
Kuna wale waliowekwa kwenye gari pale, hii na wale pale ni nani?
Wale ni wafanyakazi wake, nao walinahisi yani ndio hivyo yani.
Kwa maana yake mtuhumiwa amekimbia na familia yake. Wewe kwa upande wako unalijua nini hasa? Tusimulie jinsi unachokijua kuhusiana na hili tukio.
Kwa hili tukio sina nachokijua, lakini jamani mkorofi, haongei na watu vizuri. Yani na uganga hana, laiti ingekuwa mganga, kwa sababu hata tukio lililofanyika jamaa inaonekana kwamba sijui, lakini kiundani zaidi ushaona. Yani ndio hivyo yani, na majirani zake anapiga mapanga. Yani sio mtu mzuri kiukweli. Na uganga yenyewe ndio hivyo, utapeli tu. Unashangaa serikali yenyewe imempa kibali cha kuendesha uganga. Uganga hana.
Nitapeli.
Ni tapeli tu. Huyu yuko hapa ndani ya mwaka sasa.
Kwa muda gani?
Ashaharibu, yani mgomvi, hamna hata mtu anampenda hapa.
Mara yake ya kwanza anakuja kufanya kazi hapa au kuna sehemu alikuwa anafanya kazi?
Hapa huyu amehamia, hajulikani ametoka wapi, lakini baada ya kutoka huko alipotoka kuna sehemu alikuwa amepanga hapo kati hapo. Baada ya kupata hela ndo kuja kujenga huko. Lakini ni dhuluma, yani haishi na watu vizuri kiukweli yani.
Kwa hali ya kawaida kumchinja mtu, wewe peke yako unaweza kumchinja mtu mmoja?
Hapana, siwezi.
Kwa hali ya kawaida, akili ya kawaida inaweza kuwa yuko peke yake au kuna watu wengine walikuwa nyuma yake?
Yaani kwa kuhisi hapo itakuwa kuna watu wengi wameshiriki. Kwa sababu huyu sio tukio moja kufanya kama hivi. Yaani kuna matukio ambayo ashajitokeza hapo kuwapiga watu, lakini apigi peke yake. Maana yake kuna watu ambao nao wanashiriki kufanyaje? Kupiga. Ushaona nani ana machaa wake yani.
Anakuwa labda na kundi la watu, japo watu wangapi?
Ni baadhi ya hawa wafanyakazi wake na bodaboda. Kuna baadhi ya bodaboda nao wanachangia. Inapotokea tatizo kama hili hao wanapaki kwake hapa, nao wanachangia na washiriki kuchangia.
Baadhi ya watu ambao nimeuliza hapa mwanzoni kabisa wanasema kwamba huyu ambaye alikuwa ni mlinzi wake ambaye ameuawa, si ndio? Alikuwa analinda hapa, lakini kuna baadhi ya ile dude la kamari lilipotea, limoja liliibiwa. Ndio sababu ya haya yote yaliyotokea.
Kusema ukweli hatujui kama kweli yeye aliiba au la. Lakini sasa tunavyomjua jamaa hawezi kuiba. Na ile dude zito huwezi kuiba peke yako. Umeona? Lazima utakuwa na mtu wa kukusaidia upate kuiba. Na hapa kuna kamera. Ushaona? Kama kuna kamera, kwa nini usienda kwenye kamera akaangalia? Na alafu sasa ilivyotokea hivyo, wamemchukua mtuhumiwa huyo wanamsema marehemu aliyokufa leo, wamemfungia ndani. Sheria gani inaweza kumfungia, inasema mtu mfungie ndani?
Alimfungia kwa siku ngapi?
Walimfungia kwa muda tu kwa masaa kama 5 hivi, baada ya kuja baadhi ya askari na ndugu kuja kupambana pambana, ushaona, kwa maaskari kuja kumtoa huko ndani.
Alifungiwa lini ilikuwa?
Kama baada ya siku 3 hivi.
Yaani nyuma huko, siku tatu nyuma.
Siku 3 zilizopita kutoka leo.
Lakini pia niliambiwa kwamba alishaacha kazi ndo karudishwa juzi.
Wamemnyenganyenga, wamemvuta wao, wamemwambia bwana, bwana tumekusamehe, naomba urudi kazini kwa sababu tumekupenda hivi na hivi. Na isitoshe alikuwa anadai mshahara. Yaani sababu zote zimekuja kumfanyia hivi kwa sababu anadai mshahara. Sasa kuona na huyu kulipa mshahara ni mgumu. Kuna fanya kazi kibao hapa ulimshaondoka wengi. Ukiwa unamlipa, yaani ukiwa unamdai tu anakutafutia sababu za kukutoa au za kukupiga au za kupeleka polisi.
Huyo Tazgenius kaua mtu, si ndio eh?
Ndio.
Na babake pia kauawa.
Ndio.
Ilikuwaje babake akauliwa?
Baba yake mimi tukio limenipita. Lakini kutokana nasikia kwamba kauli alikuwa anazoongea nazo alikuwa sio mzuri. Marehemu baba yake. Ushaona? Ushaona baada sasa watu wakapata hasira akaona huyu vipi mbona anaongea kauli kama hiyo afu mtu kashauliwa. Watu wamepata hasira wamefanyaje? Wamemuua.
Maana yake walimpiga.
Wamempiga ndio.
Ndo ilikuwaje? Huku niliambiwa kwamba alikuwa ametoka huku akawa amekuja, lakini mwili tumeukuta huko kule chini. Imekuwaje kwaje kutoka hapa hadi kule?
Nilikuwa sipo kiukweli, mimi nimekuja tukio lishafanyika lakini ndio hivyo. Ushaona kwa sababu yeye mwenyewe naye mzee mwenyewe naye kusema kweli naye ndio wale wale tu.
Alikuwa ni mtu mzima wa makadirio ya umri gani?
Makamu tu.
Kama miaka 50.
Kama kwenye 50.
Alikuwa ni mtu ambaye anamsupport mtoto wake kwa 100%.
Ni kweli kwa sababu ungekuwa mzee ambao mwenye hekima sana, mambo haya yote asingekuwa yanatokea Santemu. Ungekuwa naweza kumzuia. Mzazi huwezi kumshinda mwanao hata siku moja. Unaweza kumwambia jambo na akaelewa. Hawezi akakushinda.
Huyu jamaa, huyu Tazgenius ni mtu ambaye ni maarufu kwenye mtandao wa TikTok, mara nyingi namuona kule. Na amekuwa akiwaambia watu dawa hizi na zile na zile na zile. So wewe kwa upande wako unathibitishia kwamba ni uongo na watu wengi hawatapeli.
Huyu utapeli kwa sababu gani? Kuna kipindi akanasema kwamba ana uwezo wa kutibu kisukari ndani ya siku 5. Ushaona na kisukari kile kifanyaje? Kimeshaisha. Wakati madaktari Santemu huko wanahangaika na mtu vidonge unatumia mara karibia miezi au mwaka mzima kisukari mtu hapo unahangaika nao. Yeye ndani ya siku 5 tu na anakuambia ukishindwa serikali yenyewe mshtaki. Ukiingia mtandaoni hizo vinani zote zipo, sio uongo. Na watu wanakuja hapa wanapigwa mara kibao tu. Hakuna hata wanaofanikiwa hapa wala wanaopona. Kwenda kuponea mbele huko.
Sawa bro, asante kwa time yako.
Haya, asante naye.
Labda mzee ana cha kumalizia.
Amesha kumalizia. Huyu hapa jamaa achukuliwe hatua kali. Achukuliwe hatua kali, muona za kisheria, muona bwana. Na hiyo sheria sio itoke kisiri. Sisi tulikopo hapa wote tujue. Bado ndo maoni yangu mimi na ndo napenda hivyo na naishauri serikali kwa hilo.
Kibao anarudi. Kwa nini anarudi? Ashapelekwa polisi mara kibao kwa kesi tofauti tofauti. Kwa nini anarudi? Ina maana serikali inamshindwa? Ndio swali ambalo mimi nataka nijue, serikali inamshindwa? Kwa sababu kuna kesi karibia 5, sisi majirani, kila mtu anagombana naye mpaka anampiga, anamchoma kisu. Kila mtu anagombana naye mpaka anampiga, anamchoma kisu. Akitoka tena anakuambia kabisa nenda kituoni, hafanyi kitu chochote. Na kweli akiondoka kama saa 5 hii mpaka saa 7 mzee unamuona tena anadundika.
Na sio mtu wa kwanza kuua.
Anadundika. Na so hiyo kuhusu kuua hiyo kila siku kelele tu unapiga kelele.
Huyu sio mtu wa kwanza kumuua, walimuua Mkenya hapa hapa kwake. Sio hilo tukio, si tulikuta tu maiti hapa, akapiga polisi wakaja kumchukua.
Ilikuwaje ile tukio? Ni huyo Mkenya alifikaje fikaje?
Ndio sijajua alimleta mwenyewe au vipi, ila sisi tulikuta maiti hapa, ameua mwenyewe jini
Aliua kwa staili hizi anazotumia ama labda
hizo anazotumia za visu.
Ona yule alichinjwa.
Alipigwa visu tu.
Ilikuwa ni mtu mzima pia ama wa kawaida?
Mtu eji imeenda 28 hivi 29.
Kijana bado mdogo. Kwa hiyo watu walijaa kama hivi ambavyo ipo.
Hamna, hawakuwa watu wengi sana, ilikuwa kisirisiri.
Hiyo wameiua kimya kimya.
Wewe ulipata hizi taarifa kivipi?
Mimi nilikuwa napita kwa shughuli zangu ndo niliona.
Kulikuwa kuna maiti nje. Kwa maana yake sio mtu wa kwanza.
Sio mtu wa kwanza huyu.
Kwa haraka haraka wewe unajua ni watu wangapi?
Kwa hapa huyu mtu wa pili. Huko apotoka tunasikia kashaua sana. Ndo kamia huku.
Toka amemuoa yule Mkenya mpaka sasa hivi ili tukio la pili zimepishana muda gani?
Kama miezi 6 haijafika.
Mwezi mmoja na nusu tu.
Mwezi mmoja.
Hajapita mwezi.
Haijapita, ni mwezi mmoja na nusu labda pengine wastani.
Yaani ni mwezi labda umepita mwezi na nusu kama unavyosema.
Yaani mwezi mmoja na nusu, haifiki hata miezi 6.
Miezi 6 haijafika.
Anaenda polisi anarudi. Serikali ina maana wao ni yeye kaizidi serikali, ndo swali langu mimi nachouliza.
Choma uganga hapa. Mchukue live.
Yeye ameizidi serikali nguvu?
Choma uganga wake hapa.
Ndo mimi swali langu hilo. Kama kaizidi nguvu serikali basi tujue bana yeye ni mkubwa kuliko serikali yetu.
Tautia moto
Lakini sisi tunaamini serikali ni kubwa.
Waachie raia wenye jukumu hilo.
Au watuachie sisi jamani, malizaneni naye kwa sababu sisi ndo waathirika. Katuachia King'ola hapa mikelele alivyohamia. Ametoka tena kwenye King'ola, kuna njia, kuna barabara ambayo ilikuwepo ya kuja kutokea kwenye hii shule hii, barabara ya mtaa. Chini kuna mabomba ya Dawasco. Kauziwa eneo la barabara. Kajenga yale majengo yale pale yale. Kuna mabomba. Ina maana watu wengine wanasitishiwa huduma ya maji, yeye kajenga. Ina maana kuanzia serikali hiyo, sijui ni ya kijiji, sijui serikali ya mtaa, sijui serikali ya nani. Ina maana yenyewe serikali inajua kuna mabomba imemuuzia. Serikali yenyewe inajua kabisa watu tunalalamika, tunapigiwa mikelele hatulali. Makelele ya alamu, King'ola kinapigwa mpaka Kigogo kule, mpaka huku wapi huku, sijui Buyuni wapi huku.
King'ora unachokizungumzia ni king'ora gani?
Kinyamwezi. Alarm ambayo ya hii waya ya security ameunganisha na alarm.
Funga.
Akipita hata paka inapiga kelele, na ikipiga kelele ni nusu saa. Yaani hiyo nusu saa sisi tunakuwa majirani, haupati usingizi huo, unaumwa huo, yani ni mwendo huo huo tu wa kelele.
Kinakuwa ni kikubwa sana.
Ni kelele yake yani inasikika mpaka wazee huko wanasikia.
Mfano kama zile za mapolisi.
Sio ya polisi, hata ambulance yenyewe haina kelele kuliko King'ola iko. Na hapo yenyewe kashatuchimbia mpaka sisi mikwala. Yaani mpaka kashachimba hadi mikwala. Nyinyi hamniwezi kwa uchawi, hamniwezi kwa hela, hamna manyumba nzuri kama yangu. Yaani ni mtu ambaye kila siku huyu babake alokufa huyu. Yeye mwenyewe yani ndo kama vile naona alikuwa ndo source ya mtoto wake kufanya hivyo, kwa sababu anafanya mambo ambayo yeye baba mtu anayoyaeleza na mtoto yani maambili yake, au yeye kama vile ni kama vile anamfundisha.
Leo vya kurithi vimezidi.
Vya kulisi vimezidi kweli.
Hapa na nyumba ngapi makadirio?
Mimi sijui, mimi naona tu kajenga jenga ovyo ovyo, kwa sababu nyumba ambayo mpangilio hazina, siwezi kujua ngapi. Kajenga tu ovyo ovyo kama vile mtu ambaye sijui kaamua tu kuchafua chafua tu mazingira. Kwa sababu kama ile eneo, wewe angalia reli hiyo. Hapa hii tutasema nyumba hapa sehemu ya kukaa nyumba.
Hapana.
Si eneo la reli hili wamemuuzia. Na hapo wenyewe hapo ukisema si kuchimba mkwala sijui nini watatuua.
Jamaa ana hela sana kwa hapa
Ana hela bwana, mtu ambaye mwenye hela hawezi kufanya upumbavu. Bakhresa afanya hivyo. Usijui kina maji sijui kina Mo wanafanya hivyo upumbavu. Ana hela. Ila yeye labda pengine ana visenti hivyo visenti.
au ulimbukia.
Hizo hela sijui za utapeli, sijui hela za nini hizo, sijui za mkopo, sijui za nini. Mtu mwenye hela hawezi kufanya upuuzi kama huo.
Nasikia pia na watu wamelizwa sana hapa hapa wanaokuja kuaguliwa.
Mimi kwa sababu sijawahi kwenda. Kwa sababu mimi simuamini. Sijawahi kwenda, simuamini na siwezi hata kama ndugu yangu kama anataka kuja mimi ningeweza kumkataza tu.
Vile vioo kavunja nani?
Hamna mtu ambaye kama mganga wa hivyo.
Vile vioo kavunja nani?
Vioo gani?
Hiyo nyumba yake.
Hivyo vioo hivyo. Hivyo walivyovunja. Nataka usiniulize alovunja vioo. Nyinyi dilini naye. Toeni taarifa, sisi tumekerwa na tabia zake. Habari za kuvunja vioo, kavunja nani? Mimi sielewi kavunja nani vioo.
Tunataka tujue labda alikuwa anapigana na yule jamaa mpaka akafikia fanikiwa
Apigana nini yule jamaa? Ni mtu ambaye hana ugomvi na mtu. Yule ni mtu ambaye anajishughulisha, kacheza mgambo. Tunapakia naye mchanga kule, akitoka kwenye mchanga anafanya na shughuli nyingine.
uganga unachoma moto, njooni.
Haya.